Vanessa Mdee amesign deal nono, yeye mwenyewe amesema dili la mkwanja mrefu sana na Universal Music Group, lakini vile vile kuna lebo zingine mbili, Universal Music Germany pamoja na moja inaitwa Air Force One. So haya ni mambo 7 ambayo unapaswa yafahamu kuhusiana na dili hili. Moja, amesaini na Universal Music Central Europe, ambapo ni Only Africa Distribution, yani watakuwa wakisambaza nyimbo Afrika kupitia lebo yake mwenyewe ya Mdee Music pia. Lakini Europe Album Deal, yani katika mkataba huu amesign album deal ambayo itakuwa inasambazwa Ulaya. Ni kitu ambacho anakitafuta yeye kwa muda mrefu, kwamba anataka kuliteka pia soko la Europe. Mbili, amesainishwa na Air Force One ambayo ni lebo inayofanya kazi katika masuala ya muziki itwayo A&R ama Artist and Repertoire. A&R. Hiki ni kitengo mahususi kabisa ambacho kipo kwenye lebo ama chini ya lebo, ambacho kazi yake ni kusaka vipaji vya uimbaji na uandishi na kuviendeleza. Pia hufanya kazi kama kiungo kati ya msanii na lebo, ambapo huwa na msanii katika kila hatua ikiwemo maandalizi ya album. Air Force One inafanya kazi na Universal Music Group. Tatu, CEO wa Air Force One ndiye aliyemtafuta Vanessa Mdee na akaja hadi Dar es Salaam kufanya mazungumzo naye. Nne, alipokea email kutoka kwa CEO huyo wiki moja tu baada ya kutoka Police Central mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu, ambapo alikuwa amewekwa kwa muda baada ya kuwa ametaja katika ile orodha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda miongoni mwa watu ambao wanahusishwa na biashara ya madawa ya kulevya pamoja na matumizi yake. Tano, imechukua miezi 6 hadi Vanessa Mdee kuridhika na kusaini mkataba huo. Kwa hiyo baada ya mazungumzo hayo mwezi Machi, mkataba huo umekuja kusainishwa miezi 6 baadaye. Kwa hiyo ile kutaka kujua zaidi, kueleweshwa zaidi na mambo kama hayo, kujua faida na hasara, unajua unachukua muda kidogo kusign, sio kukurupuka tu. 6, amesaini mkataba wa kurekodi album moja, lakini kukiwa na uwezekano wa kuongeza options za kuongeza mkataba. 7, ameshaanza kurekodi album yake ya kwanza chini ya Universal na itatoka April 6 mwaka 2018. So album ambayo itatoka chini ya record label hii ya Universal itatoka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2018, lakini album yake ya kwanza kama yeye mwenyewe Vanessa Mdee chini ya Mdee Music inatoka leo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2017. Kwa hiyo hayo ndio mambo 7 ambayo unapaswa kufahamu kuhusiana na deal hii ya Vanessa Mdee. Lakini cha msingi ni kwamba Vanessa ameula na anastahili kupongezwa kwa hatua hiyo kubwa. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.